Mimi mwenyekiti nimeuliza swali tena simple, swali rahisi tu. Kulingana na Qur'ani, Yesu anasema nauba mimi sura ya ndege, kisha nampuliza anakuwa ndege. Swali nikauliza, huyo ndege akiulizwa aliyemuumba ni nani, atajibu ni nani? Hiyo ndio nilikuwa nataka aseme ni Yesu, na amesema. Sasa ile kitu sasa ameanza kuongezea, hizo ni madoido tu. Jibu alikuwa ameshajibu ya kwamba Yesu ameuba, na kulingana na Allah anasema yule anayeuba mpaka awe Mungu. Labda mseme Allah ni muongo, aseme yule anayeuba mpaka awe Mungu, tena amwachie Yesu aumbe. Anawezekanaje? Allah amemwachia Yesu aumbe, maana amejua ni Mungu kama yeye, ana asili moja naye, akamwachia. Na ndio unaona kitabu cha Ibrania 1:2, hebu isome usikie. Sasa ile kitu ambayo nimeona, kumbe kipofu anaita Yesu nabii. Kumbe nyinyi ni vipofu. Kumbe kipofu ndiye anasema hivyo. Kumbe nyinyi ni kipofu. Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu. Ukisoma 9:35 Yohana, Yesu alikuwa ameshamwambia huyo kipofu, wamwamini mwana wa Mungu? Akauliza ni nani basi nipate kumwamini? Akamwambia anayesema nawe ndiwe. Unaona, ndiye huyo mwana wa Mungu. Si ati kwamba Yesu alimwambia kipofu mimi ni nabii. Yesu alimwambia mimi ni mwana wa Mungu. Na ndio naona Mungu anakubali aumbe kwa sababu ni mwanawe, si nabii kama Muhammad. Ona hawa. Soma hiyo.
Mwisho wa siku hizi.
Sikiliza sasa Isule. Mwisho wa siku hizi.
Anasema na sisi katika mwana.
Anasema na sisi katika mwana.
Aliyemweka
kuwa Kuwa mrithi wa yote.
mrithi wa yote. Tena kwa yeye.
Tena kwa huyo mwana.
Aliufanya aliufanya ulimwengu.
Ati Kumbe sio kuumba ndege tu, katika yeye ameufanya nini?
Ulimwengu.
Kumbe hata Yesu ameumba nini?
Ulimwengu.
Mungu ameumba ulimwengu kupitia kwa nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo hata ulimwengu huu nani kaumba?
Yesu Kristo.
Na Mungu akatumia Yesu kufanyaje?
Kuumba.
Katika Qur'ani Mungu akatumia Yesu kuumba nini?
Kuumba ndege.
Mumekauka leo, mumeisha. Yaani leo inaitwa 9-0. Yaani mumekauka leo.
Bwana Yesu apewe sifa. Dr. Sule amepata kiwewe. Lakini hiyo inaruhusiwa.